Sefu Amir Sefu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani, ambapo hapa katika eneo ambalo nimesimama hapa ni wilaya yangu ya Amani. Namshukuru Bi Mariam kwa maandalizi mazuri ya iftari ya leo na lengo kubwa kuwafutarisha watoto yatima. Kama tunavyojua watoto yatima wazee wao wamefariki, kwa hivyo na wao wanahitaji msaada ili kuona kama wazazi wao wapo. Kwa hivyo nimpongeze kwanza Bi Mariam kwa ile alilofanya, alafu niwaombe Waislamu wengine nao kama sie basi tuandae kama haya ili kuwasaidia watoto yatima. Hao vijana hawana wazee sasa hivi, wazee wao wamefariki. Kwa hivyo mtu anataka kujisikia kama nani mwingine. Kwa hivyo nitoe nasaha kwa Wazanzibari na Tanzania kwamba tujikite katika kusaidia watoto yatima na wale ambao wana mahitaji maalumu, tujikite huko ili tutafute fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Sababu hili tulifanya, tunafanya kwa maandalizi tunapokwenda. Muda si mrefu hapa mapito tunaelekea huko ambao kutoka kuna muda mrefu tunakaa huko. Kwa hivyo chumo liko hapa. Kwa hivyo niwaombe Watanzania, Wazanzibari kwamba tujikite katika kuwasaidia watoto yatima hawa. Hawana baba, hawana mama. Kwa hivyo tuwasaidie nguo, chakula. Kwa hivyo nasaha zangu kubwa kwa Watanzania hilo.
Kwa majina naitwa Haji Ali Musa, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani, ni mwenyekiti. Kiukweli kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, binafsi yangu nimefarijika sana kuona futarisho hili linafanyika katika wilaya yangu, hususani katika jimbo la Mpendae. Lakini pia nimshukuru Mwalimu Bi Mariam kwa kusubutu, kwa kuweza kuwafutarisha mayatima watoto. Hii ni kitu cha umuhimu wake, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia inshallah kwa futarisho hili ambalo amelifutarisha. Ni wachache sana wenye moyo kama yeye. Lakini pia futarisho hili linaendana na masuala mazima ya kupinga udhalilishaji, kwa sababu tunaona dunia yetu ya sasa imeharibika. Mtoto yatima kama mtoto yatima ukimtenga kidogo pia inaingia kwenye masuala ya udhalilishaji. Lakini Mwalimu Bi Mariam amehakikisha watoto amewaweka pamoja na amefutari nao. Lakini si watoto tu, viongozi mbalimbali wamekusanyika hapa wamefutarisha. Mimi kwa leo ni hayo tu, niwapongeze sana waliloandaa shughuli hii. Mimi ninachotaka kusema kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania, Zanzibar, tuna maadili yetu, na maadili yetu, mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, mambo ya usagaji si sehemu yake. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana nakemea vikali kwa kuona kijana yoyote, mtu yoyote anahamasisha vitendo hivi. Hivi vitendo ni vibaya sana. Dini zetu zote mbili zinakemea na zinakataza. Kwa hiyo mimi naunga mkono jitihada za serikali kupinga masuala mazima ya udhalilishaji, hususan ushoga na usagaji. Mimi hilo tu kwangu mimi.
Kwa majina ninaitwa Ali Saidi Ali, ni mkazi wa Migombani. Nitapendelea kumshukuru Bi Mariam kwa kutufutarisha siku ya leo, na nina furaha, nimejisikia kama watoto wengine wanavyojisikia pia. Kwa shukrani zote ziende kwangu na nitamwombea dua Mungu amjalie inshallah. Jambo la kuwafutarisha watoto yatima ni kitu ambacho si lazima, lakini ni sadaka. Mwenyezi Mungu pia amesema tufanye jambo hili kama sadaka. Na swala la kufutarisha kila mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kitu ambacho ni chema na kinapaswa kufanyika.
Baita, babangu Suleiman Osman Chukwani. Shukuru sana kwa kufutarisha leo. Mungu amjalie kila aheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Lusaina Abdallah Omar, nakaa Matarumbeta. Asante sana Miss Mariam kwa kutukaribisha katika iftari yako. Mungu akujalie, Mungu akupe amani. Amin inshallah.
Naitwa Khuwaili Kimwaga Mwidini. Babangu anaitwa Ali Kimwaga. Asante sana kufutarisha. Mungu atubariki tuwe salama, tupate pesa nyingi.
Tupate gari, tupate nyumba, tuwe matajiri, tukue salama vizuri, tukue salama vizuri kabla tujapata ajali, tukue salama kabla tujakufa.
Mimi ni Madam Mariam Tahir Mohamed, ni mkurugenzi wa skuli ya True Vision School of Zanzibar. Skuli yetu inajishughulisha zaidi na watoto mayatima pamoja na maskini na wasiokuwa hao pia, yote ambaye si katika hao pia tunamkaribisha. Kwa hiyo sisi tumeona iko haja ya kuwafutarisha watoto wetu ambao tuko nao pale kama ni mayatima na maskini. Tumeamua kuwachanganya na watoto wengine wa mtaani ambao pia ni mayatima na maskini. Kwa hiyo lengo ni kuwachanganya watoto wetu ili waweze kujisikia na wao waweze kuona na wao ni pati ya jamii. Kwa hiyo tumefanya iftari hili si kwa sababu tu ya watoto ambao tuko nao pale, lakini watoto wote ambao wako katika jimbo hili la jimbo la Mpendae, tukishirikiana na Chukwani na Kiembe Samaki na Migombani. Kwa hiyo tumeshirikisha shehia 4 za Migombani pamoja na Chukwani na Kiembe Samaki. Sadaka, wajitolee watu, sio kutoa ni moyo. Sisi katika ukitutathmini hatuna kitu, lakini tumeweza kufanya kitu, alhamdulillah, kila mtu kajisikia ni pati ya jamii. Kwa hiyo ukiamua kufanya jambo, hata kama si tajiri unaweza kufanya jambo. Kwa hiyo tunawashajihisha na wenzetu pia wajitolee, na pia kama wana misaada pia na sisi watukumbuke. Tuko nao watoto pale mayatima na maskini inshallah. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa kweli ni mtihani, ni mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu atusaidie, na tunahitaji kwa kweli uangalifu wa hali ya juu, na ndio maana inatakiwa ulinzi. Ulinzi huu unatakikana kwa wazazi, tushirikiane na walimu, kwa sababu si swala la unawezekana mtoto unasema ni nyumbani, kumbe ni skuli ambapo anasoma, na inawezekana ikawa unasema ni skuli, kumbe ni nyumbani. Kwa hiyo kuwe kuna mashirikiano baina ya wazazi na walimu. Hili swala sasa hivi ni hatari na tuna haki ya kulipiga vita kwa nguvu zote.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.